Polisi mkoani Njombe imeitaka jamii kushirikiana kudhibiti vitendo vya kutelekeza watoto kwa kila mmoja kuwajibika katika malezi pamoja na kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini wazazi wanaoshiriki katika vitendo hivyo vya kikatili. Hatua hiyo inalenga kudhibiti kukithiri kwa vitendo vya kutupa na kutelekeza watoto mkoani humo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Watoto 83 wanaoishi katika kituo hiki cha Tumaini kilichopo eneo la Ilunda, kata Utengule, wengi wao wamepatikana kwa kutelekezwa pamoja na kutupwa kwa sababu zisizojulikana na wachache wakiletwa kutokana na kufiwa na wazazi.
Ni wengi, yaani muda wote tuko tayari kupokea watu ambao wanaleta watu ambao wametelekezwa. Ni kwa kasi sana.
Vitendo vya utupaji watoto wachanga bado vinaendelea. Siku mbili zilizopita kituo kimepokea kichanga mwingine aliyetelekezwa katika mazingira hatarishi.
Katika jalala lililoko mitaa ya Kipagamo hapa Makambako, ndio alipomsikia mtoto analia, wakaenda wakamkuta ametupwa kwenye jalala akiwa uchi wa mnyama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Renata Mzinga anatoa rai kwa wakazi wa Njombe.
Hatujaelewa ni kwa nini huyu binti amemtupa mtoto, lakini tunaona huenda ni kwa ajili ya matunzo. Basi wale kina baba ambao wanawapa mimba mabinti bila kutunza, nao wajue kabisa hiki sio kitendo kizuri, kwa sababu ukitaka kula starehe pia ujue na machungu yake.
Jeshi la polisi mkoa wa Njombe kupitia mtandao unaojumuisha askari wa kike wameadhimisha siku ya unyanyasaji wa kijinsia kwa kufurahi na watoto wanaoishi katika kituo hiki. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.